Majina naitwa Mr. Abraham Gerard Molel, mwenyekiti wa kijiji cha Ilkrevi, kata ya Oltroto, tarafa ya Naboishu, wilaya ya Arusha DC. Kwanza kijana alivyopigwa sikupewa taarifa. Ninasikitika sana na actually kama kiongozi naniumiza, sababu ilipaswa nipate taarifa tuone ni hatua zipi tutazichukua. Lakini nilisikia tu kilio, kijana amekwisha fariki. Kasema wapi wanalia? Nikaambiwa boma la fulani. Kuna nini? Nikaambiwa kuna kijana alipigwa na amefariki. Na mimi nikaanza kuulizia ilikuwaje? Nikaambiwa bana, kuna kijana alipigwa pale, alikuwa ni dereva bodaboda, alimpeleka mtu, alipompeleka mtu akati anamshusha, kwa taarifa nilizopata kwenye familia, akapewa shilingi 10,000 ili arudishe chenji. Akati anarudisha chenji akapigwa, akapata kipigo cha kichwa, kwa sababu mwenyewe alikuwa hajafariki saa hiyo, ameweza kusimulia kwamba nimepigwa na shoka na baadaye akapigwa na nondo. Ilikuwa saa 2 usiku, nikaambiwa kuna mama amepiga pale, wakapiga yoyo, akaletwa barabarani, maana ilikuwa ni pembezoni tu mwa barabarani pale kanisa la Lorvani Lutheran juu yake kidogo. Akamleta barabarani, akapelekwa hospitali na alitibiwa na alirudishwa nyumbani. Alirudishwa nyumbani akazidiwa, akarudishwa tena hospitalini, ndio akaaga dunia. Kwa taarifa ya familia wanasema ana miaka 21, na sisi tunahesabu tu ni kijana mdogo kwa sababu hata bado hajakuzwa kwa mila na desturi ya Kimasai. Kwa hiyo ni kijana mdogo, ana miaka 21. Lakini pia jambo lingine ambalo limenishangaza kidogo mpaka sasa kama kiongozi, ilitaka kunishangaza kidogo, ijapokuwa sio shida kwa upande wangu mimi, lakini imenishangaza kidogo kwamba mtu anapopigwa akipelekwa hospitalini lazima taarifa ziende polisi. Kwa hiyo nikagundua taarifa hazikwenda polisi, lakini mtu ametibiwa mpaka Mwenyezi Mungu alimuita, ameondoka katika ulimwengu huu wa nyama, lakini hakupelekwa hospitali. Kitu ambacho mimi na doubt kwamba lazima taarifa polisi wangepata taarifa, huyu mtu changamoto yake ni nini ni nini, wangefanya tu wanaloweza kufanya, pengine hata waliofanya hivyo wangeweza kupatikana, kwa sababu jeshi la polisi wana mbinu nyingi. Sasa kwa inavyoonekana jeshi la polisi hawajashiriki kwenye hili jambo kwa sababu hawakupewa taarifa na familia, kama ambavyo hata mimi mwenyewe hawakunipa taarifa. Na kwa taarifa walizonipa, kesho Alhamisi ndio wanazika. Sasa wanazika, sijui sasa kama wanazika bila polisi kufanya taratibu zao, sijajua. Nikasema ili nisije nikaleta ukiritimba kwenye familia. Ndugu mwandishi wa habari, kama ulivyoniita mkiwa kwenye familia, mmeniita ndio siku ya kwanza kufika kwenye familia hiyo. Nikasema na mimi nisihangaike, lakini ninachofahamu mtu akipigwa lazima aripotishwe polisi. Polisi wanaweza wakafanya vipimo vyao, akili zao, kwa sababu ndizo kazi walizosomea. Pengine hata leo waliompiga huyo kijana pengine tungewapata, lakini naona kama vile polisi hawajahusishwa. Nilichokifanya mimi, nimetoa taarifa kituo cha polisi Ngaramtoni, lakini kawaida tu kwamba jamani, kuna mtu amefariki na ndugu zake hawakunipa taarifa, lakini nimepata kwa mwenyekiti wa kitongoji kwamba kuna hicho kifo. Sijui kama ameripoti, nimewaeleza tu ili na ninyi mkae mkifahamu, lakini detail kamili wanazo familia. Lakini kwa kifupi tu, kijana amekwisha fariki na tunamzika kesho. Hospitali nao mtu akipelekwa anatakiwa kiukweli kwanza atibiwe haraka haraka, sawa, lakini lazima atibiwe pia kwa njia ya PO3. PO3 ni lazima pia polisi wahusike kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sijajua utaratibu gani imefanyika pale hospitali akatibiwa bila kuhitajika polisi, bila kuhitajika utaratibu wa polisi, bado inaniletea changamoto. Mimi nafikiri baada ya mazishi kuna vitu na sisi tutafuatilia polepole kwa nia njema, maana sidhani kama sheria za nchi zimebadilika. Naamini sheria za nchi hazijabadilika. Huyu mtu lazima polisi wangehusika kwa namna moja au nyingine kabisa, ndivyo ninavyofahamu kama kiongozi. Lakini kama tu mwenyekiti wa ulinzi na usalama ambaye ni mimi sikupewa taarifa, hata wale nao pengine inawezekana hawakupewa taarifa, lakini pamoja na kutopewa taarifa, kuna sehemu wangehitaji taarifa kwa nguvu.
Hospitali wangehitaji taarifa kwa nguvu, kwa sababu tayari sasa wao wameshaletewa huyu mtu yuko pale. Kwa hiyo lazima wangehitaji taarifa kwa nguvu, polisi wafahamu, wangeanza kufuatilia. Kwa hiyo kuanzia hiyo siku, wanavyofahamu jeshi la polisi, kwa jinsi wanavyofanya kazi kwa sasa, mimi naamini hata hawa watu pengine wangepatikana. Lakini mimi sitaki kuzungumza jambo lolote, nataka mtu azikwe, akishazikwa kesho, kama kuna kitu ambacho na mimi naweza nikaishauri kwenye nchi yangu nitaishauri, ili maisha mengine yaweze kusonga, kwa sababu huyu sio msoga, huyu ni mtu, ni mwanadamu, sio ng'ombe amedondoka, ni mwanadamu. Lazima tujue amekufa kufaje, tena kwa kina hivyo. Ndugu mwandishi wa habari, sikumbuki mwezi na tarehe, lakini hata mwaka jana tulimzika kijana wa aina hii, amepigwa akanyang'anywa toyo na akafa. Kwa hiyo sio historia ya siku ya mara ya kwanza. Hii ni historia ambayo imejirudia na hata hivyo inaniumiza sana. Ndio maana nikasema laiti wangeniambia kwamba kijana amepigwa na yuko hospitali, tungepambana na jeshi la polisi, kwa sababu pia unapompiga mtu pengine naye alikuwa anajiokoa, siwezi kujua, lazima kuna mtu tu amemshika. Yaani polisi wana mbinu nyingi kwa ujumla. Siwezi kuzungumza siri ya polisi maana siijui, lakini mimi naamini wangeshirikishwa pengine hawa watu wangepatikana. Kwa hiyo kuna historia kama hii kwenye kijiji changu. Mwandishi wa habari, nakumbuka kama sio mwaka mmoja iliyopita, kama sio miaka miwili iliyopita, ni miaka mitatu iliyopita, haina hisi ni miwili. Kuna kijana anaitwa Praygod Andrea Loblake ametekwa, tukaambiwa ametekwa Mianzini na watu wenye silaha, silaha zenyewe hazijulikani ni silaha za aina gani, lakini ametekwa. Nataka nikwambie hatujamuona mpaka leo. Na ndio maana nina ujasiri ya kuambia wananchi, ukipigiwa simu usikimbie, uwe makini. Kama ni polisi umeambiwa ni polisi, mtu anaweza kukwambia nahitajika polisi, kumbe sio polisi. Hivi watu wanatumia namba feki kama polisi, lakini ukiitwa polisi nenda. Kama ni mchana nenda, nenda hata ukiwa na mtu mwingine. Sababu sasa hivi hali sio nzuri. Kwa hiyo historia hiyo ipo ya kujirudia rudia. Actually mimi mwenyewe naumia sana na najisikia vibaya ninavyowapoteza wananchi kwa namna hii. Ndugu mwandishi wa habari, laiti ingekuwa niliwahi kumkamata mmoja kati ya wale, angalau ningeweza kuzungumza na wananchi. Lakini mimi nachoamini, wakati wa Mungu ukifika, kila jambo lililokusudiwa ni lazima litimie. Maana yangu ni nini? Makanisa yapo, wakati mwingine tunawaomba watuombee. Wakati mwingine hatuwaambii, wanafanya kwa sababu ni wajibu wao. Mimi naamini kupitia maombi, iko siku tutawakamata hawa watu. Iko siku. Wakati wa Mungu ukifika, iko siku. Na mimi namwamini Mungu sana. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wenzangu, tuwe makini, na kwa sababu huyu ameuawa na amenyang'anywa pikipiki, maana yake ameuawa kupitia mali yake. Na mimi ninachotaka kusema, mlinzi wa mali siku zote, mlinzi wa kwanza wa mali ni mwenye mali mwenyewe. Wito wangu kwa vijana wangu wa bodaboda, nataka niwaambie basi wawe makini. Kama inawezekana wapige kazi mchana, tena kazi zinazoeleweka. Kama mtu haeleweki, maana hata mchana nao uhalifu unafanyika. Kama kuna uwezekano wafanye kazi mchana, hizi kazi wanazofanya usiku ya bodaboda waache kabisa, maana sasa inaniumizia vijana sana. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, lakini kwa sababu amemwaga damu, mimi naamini kwenye damu. Damu haiendi bure. Iko siku hawa watajulikana, lakini ili lisitimie, wewe uliyefanya hichi kitendo unajifahamu. Wewe jitokeze, jisalimishe, uliyefanya ni mimi. Hakuna sheria inayosema kwa sababu huyu kaua naye auawe. Hapana, wewe jitokeze, sema aliyeua ni mimi, ili sisi tusije tukafanya mambo mengine, kwa sababu familia kama familia naamini pia hawatatulia. Wanaweza wakafanya jambo lao wakamlilia Mungu, alafu mwisho wa siku familia hii iliyofanya tukio hili nao wakateketea kama huyu anavyoteketea. Naiombea taifa langu sana, isiwe ni taifa la kumwaga damu. Naiombea kijiji changu sana, siwe kijiji cha kumwaga damu. Tunaomboleza kwa sasa, ndugu mwandishi wa habari, hata nguvu ya kuzungumza kwa ujasiri sina ujasiri mkubwa, kwa sababu Nimempoteza mwananchi, nimempoteza nguvu kazi, hatukutegemea. Acha tuzike, tuendelee kumwomba Mungu hatupe huyu, ila na mimi sitotulia, endelea kudadisi kwa namna yote ile, na kwa kuwa ninamwamini Mungu, iko siku tutakutana tukazungumza kama tulivyokutana leo, akati tumeshamkamata aliyefanya haya. Ya Mungu ni mengi.